Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU makao makuu kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka wamewafikisha mahakamani watuhumiwa 8 kwa tuhuma za rushwa, uhujumu uchumi pamoja na wizi wa kiasi cha zaidi ya bilioni 8 ambazo ni mali ya Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Watuhumiwa hao ambao wote watafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Mwanza wametajwa kwa majina yao kuwa ni Deogratias Belian Lema, Aike Chikondano Mapuli, Maistel Charles Minja, Thomas Samuel Akile, Ibrahim Bunyoga Lusato, Wendelin Damian Tibuha, James Patrick Mbedule na Leocard Wilfred Pendo Kipengele. Uchunguzi wa TAKUKURU umebaini kwamba watuhumiwa wote kwa pamoja wamehusika kutenda makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, yakiwemo kosa la kula njama, kugushi, kuunda genge la uhalifu, kuwasilisha nyaraka za uongo, kuisababishia mamlaka hasara pamoja na utakatishaji wa fedha haramu. Sambamba na kuwafikisha watuhumiwa hao 8 mahakamani leo, uchunguzi wa TAKUKURU bado utaendelea kwa lengo la kubaini kiasi kingine cha fedha zilizohujumiwa, ikiwa ni pamoja na kuwatafuta na kuchukua hatua za kisheria watuhumiwa wengine ambao wamehusika katika tuhuma hiyo. Sambamba na hilo, miongoni mwa wanaotafutwa na TAKUKURU ni Arnold Temba, wakili na mkurugenzi wa kampuni ya Ela Advocates and Associates ya jijini Dar es Salaam, na Crispin Irangue, huyu ni mfanyabiashara wa jiji la Dar es Salaam. Hayo ni kutoka kule mkoani Mwanza. Endelea kufuatilia taarifa zetu katika mitandao ya kijamii, ule wa Facebook, Instagram na Twitter. Tunafahamika kama Medani TV na ule wa Medani TV News Updates. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuweza kupata taarifa zetu. Asante na uwe na wakati mwema.